Albert Maliangili Bashite, unanielewa eh? Sasa mimi nimtolee taulo sasa. Mimi nilikuwa nimemwachia angalau na kitaulo kidogo, ametoka bafuni, nikaona star nisimnyang'anye taulo. Nakupa namba ya simu ya baba yake mzazi anaitwa Albert Maliangili Bashite, nakupa sasa hivi. Alafu wewe kama uko hapa, si una Voda Pesa, wewe jaribu kutuma Voda Pesa, utaona Albert Maliangili Bashite, utaona hiyo. Na hawezi kusema kwamba Gwajima umetengeneza hiyo namba, imesajiliwa tangu 2010 hata kabla Bashite hajafika pale alipo. Nakupa hiyo namba hapo. Namba hiyo ambayo nakupa ya Albert Maliangili Bashite ambayo imesajiliwa, na mtu akikataa, nenda kwenye mitandao ya Vodacom uione namba hiyo inasomea wapi. Utaiona namba hiyo inasomea Igoma, Mwanza, anapokaa Albert Maliangili Bashite. Namba hiyo ni Voda 0755533803 Albert Maliangili Bashite. Lakini yeye ambavyo hajasoma anang'ang'ana tu sio Bashite. Hajui kuna vitu vingine naweza kumpa na bili ya umeme ya baba yake. Naweza kumpa na bili ya umeme ya baba yake. Kwa hiyo yale maneno anayosema kwamba sio Bashite, anatafuta kusema kwamba Gwajima alinisingizia. Narudia tena, ni Bashite kwa sababu namba ya simu ya baba yake mzazi imesajiliwa kwa jina Bashite, ambayo narudia tena ni 0755543803. Narudia tena 0755 54 38 03. Wale wenye Voda Pesa, ukijaribu kutuma sasa hivi utakumbana jina Albert Maliangili, baba yake mzazi. Kwa hiyo asikatae kwamba yeye sio Bashite. Jambo lingine, proof tu chache alafu tuingie kwenye neno la Mungu. Jambo lingine, akawa anang'ang'ana anasema, unajua mimi mtu mmoja mtangazaji wa redio anaitwa Ruge, huyo tu ni mtunzi wa nyimbo za mapenzi na ni mtu mjinga mjinga. Anamtukana mtangazaji mmoja wa redio Ruge. Lakini nikashangaa, huyu Ruge anayetukanwa amesoma yeye? Nimeshangaa, nimefuatilia, yule Ruge ambaye anatukanwa anaambiwa hana maana, yeye ana bachelor ya marketing, tena amesoma California, Marekani. Huyu bwana anayemtukana hana vyeti, zero brain. Unaweza kujiuliza sasa, zero brain zina matatizo makubwa sana kabisa kabisa. Alafu nikafuatilia jambo lingine, anasema kwamba unajua mimi sikuvamia Clouds, nilikuwa nimekwenda pale kuedit kipindi changu. Unaona mtu asivyo na akili. Ulikwenda pale usiku saa 8 kuedit kipindi, wewe ni mfanyakazi wa Clouds. Hapo Clouds kuna kompyuta yako, kuna desk yako, ni ofisi yako. Wewe si mkuu wa mkoa, una edit, umeajiriwa kuedit vipindi Clouds. Ehe, sawa basi kuedit vipindi. Askari wenye silaha SMG inatumika kuedit vipindi. Yaani hata akili hatumii akiwa anaongea na watu. Kwamba labda SMG ni ya kusogezea mouse. Basi ingekuwa SMG ya mtu mmoja, sio SMG za watu 5, 6, 7 usiku. Alafu unasema kwamba nilikwenda kuedit kipindi changu. Kipindi cha nini? Umeajiriwa pale, wewe ni editor, una dawati pale, una laptop yako pale. Hii hamna zaidi ya zero brain. Lakini pia anajaribu kuona, kwa sababu Mheshimiwa Nape alipofanya ile kamati yake ya uchunguzi alitoa matokeo ya kamati ya uchunguzi. Anamuona kama Mheshimiwa Nape ni mjinga. Nimeangalia, nimefuatilia, nikagundua Mheshimiwa Nape amesoma diploma ya mambo ya uhusiano wa kidiplomasia. Alafu Mheshimiwa Nape akasoma tena diploma ya mambo ya sayansi ya jamii. Alafu Mheshimiwa Nape amesoma digrii ya kwanza ya mawasiliano na umma kule Bangalore, India. Mheshimiwa Nape amesoma masters ya uongozi wa umma Mzumbe.
Alafu Zero Brain anamfanya Mheshimiwa Nape hajui kitu, yeye ambaye kwa miaka na miaka hajaonyesha hata cheti cha nasare, eti anapiga kelele. Hata cheti cha nasare hajaonyesha. Kwani jambo rahisi ni lipi? Je, urahisi ni kulia? Urahisi ni kwenda kwenye kipindi cha television au ni kuonyesha vyeti? Kuonyesha vyeti ni kutoa mfukoni na kusema ndugu zangu wa Tanzania, hiki hapa. Na mimi namuomba Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ni mtu mzuri, lakini Mheshimiwa Rais hapendi kuwapoteza vijana ambao anaona kwamba wana kipawa na wana kadhima ya kuwa watu wa baadaye. Ila Mheshimiwa Rais, kwa Bashite tutachemka. Tutachemka. Kwa sababu swala hili si kwa limeshaisha. Yeye anakwenda kulichokonoa kana kwamba kuna watu wanamwambia chokonoa. Yaani kana kwamba sio yeye, kuna watu wanamwambia chokonoa. Alivamia. Kwa nini mimi ninaongelea hayo alivamia? Kwa sababu alivamia Clouds kwenda kulazimisha ipigwe DVD ya kunidhalilisha mimi. Ndio maana Nape akaingia pale. Ndio maana yote yanaungana. Yaani swala lote zima hili lilianza na mimi, Nape akaingia pale, Clouds ikaingia pale, Bastola ikaingia pale, lakini lilianza na mimi na Bashite, mtu mwenye zero. Mimi na PhD bwana. Mimi sio size yake. Atafute size yake. Apigwe. Lakini jambo lingine ambalo limeshangaza, kwenye television anasema Gwajima sio askofu. Anasema hivyo, Gwajima sio askofu. Yaani hapo ndio unaona huyu mtu sio tu kwamba hana vyeti, lakini ana ugonjwa unaitwa schizophrenia wa kulopoka lopoka, yani mambo mambo fulani. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu hili kanisa liwepo kama kanisa la Ufufuo na Uzima, lazima liwe limesajiliwa. Na kwenye kusajiliwa serikali imesajili kanisa, na kwenye usajili wa kanisa inaonyesha askofu wa kanisa hilo ni Askofu Gwajima. Halafu yeye ambaye ni sehemu ya serikali hata hajui kwamba mimi nimesajiliwa kama askofu, anasema Gwajima sio askofu, hata hajui anachofanya. Unaona, hata serikali anayoitumikia hajui inapofanya kazi. Zero brain. Hii ni zero brain. Mwambie mwenzako zero brain. Nataka niwaambie CCM walio hapa, niwaamshe kwamba CCM ni nzuri, lakini kunaweza kuwa kuna mapandikizi ndani ya CCM ambao wamepandwa wawe wanamharibia Magufuli. Kwa mfano, unamuona Magufuli amekaa pale kwa Bashite, yeye anawaza kijana huyu nimsaidie, kijana huyu nimsaidie, kijana nimsaidie, lakini jamaa hasaidiki. Umembeba kwenye mbeleko, ananyea mbeleko, hasaidiki yani. Kwa sababu angekuwa anasaidika, mimi si nishamwacha. Jumapili iliyopita nilimwacha. Jioni hiyo tu anatuma message, tuma message. Hata leo asubuhi tangu jana anatuma message zinaonyesha Gwajima na Makonda wakutana. Kanaonyeshwa kale ka DVD kale ambako yeye Bashite aliwahi kuja kanisani pale Kawe zamani miaka 5 iliyopita. Anatuma mwenyewe. Kwa hiyo kuna watu ambao nataka tuangalie kwa macho ya akili kwamba hivi unaweza kuwa huna akili kiasi hicho. Unaweza kuwa huna akili kiasi hicho. Sasa nikamtafuta huyu mwenye television ambaye yeye mwenyewe Bashite alikwenda kuongelea. Nitaka kujua mwenye television huyu alikubalije wakati vyombo vingine vimesema Zero Brain haiongelei kwenye television zao. Huyu amekuaje wakati vyombo vingine, magazeti, television zimepiga marufuku Zero Brain, yeye amekubalije? Ndio maana kwenye tangazo langu la kwanza nikasema nataka huyu mmiliki wa television yeye ni mnyang'anye taulo. Amebaki ana taulo tu, anatoka bafuni alafu ananisemesha kugombana mimi. Nikasema niondoke nayo. Lakini kabla sijaondoka na taulo yake nimsemeshe. Ilikuwaje mheshimiwa mwenyekiti ukaruhusu Zero Brain kuongelea kwako? Akasema baba askofu, huyo Zero Brain aliniomba Kwamba unajua mwenyekiti, miaka mingi nimesemwa mimi sina vyeti. Sasa mwenyekiti, naomba leo nitoe vyeti. Naomba leo mwenyekiti nitoe vyeti, dunia itikisike, nitoe vyeti. Sasa mwenyekiti naye akasema, kweli huyu ni kiongozi wa serikali, kumbe amekuwa amesingiziwa, kumbe amekaa tu, amenyamaza tu, kumbe anavyo vyeti. Basi nakupa televisheni yangu, toa vyeti. Lilipopewa kutoa vyeti, halikutoa vyeti, likaongelea Gwajima tena. Kwa hiyo huyo mwenyekiti akanitumia message, ninayo hapa. Akaniambia, baba askofu, nilikuwa nimempa nafasi huyu mkuu wa mkoa ili atoe vyeti, lakini kumbe hana vyeti. Ninayo message ya Diallo mwenyewe hapa, anaweza kuitoa. Kumbe na yeye anasema amekuwa disappointed. Mimi nilimpa atoe vyeti aonyeshe. Nakwambia huyo hata kama ungempa masaa 24 ndani ya television atoe vyeti, hawezi kutoa ambacho hakipo. Na mtu akimtengenezea cheti feki nitajua kabla hakijatengenezwa. Tajua. Unajua jambo moja hajui. Labda hii niipasue kidogo ili msaidie kujua. Aliponisingizia tu mimi na mambo yale, nilichofanya niliruka na ndege. Aangalie kwenye aviation kama tarehe hizo ndege yangu haikuwa Mwanza. Nikaruka na ndege kabla sijampiga hapa, nikaenda kuchukua mpaka nikapiga picha ya register ya shule aliyosoma, nikapiga picha kabla hajazitoa. Nikaja hapa nikaenda mpaka shule aliyosoma, nikaenda mpaka kule baraza la mitihani na document hapa. Huyo hatatoa vyeti hata kama ungempa milele, atapiga kona kuanzia ujana wake mpaka uzee wake, mpaka ataota mvi hatatoa vyeti. Labda aanze kusoma MEMKWA. Hawezi kutoa vyeti. Nilitaka niwararue na wale vijana. Kijana mmoja alikuwa anaitwa Nyanda ambao walikuwa na interview, na mmoja alikuwa anaitwa Mapuli, na mmoja nitaka kuwababua wale. Halafu zero brain asivyo na akili. Yaani hana akili, kwa sababu ukifanya hivyo watu wataelewa. Kwa sababu yule Nyanda aliyekuwa na mhoji ni Msukuma, Mapuli aliyekuwa na mhoji ni Msukuma, mwenye television na yeye ni raia anayesema ni Msukuma, lakini wanani hii, lakini Makonda naye ni Msukuma, ni Msukuma, ni Msukuma. Wasukuma ya Bashite anataka kutufanya Wasukuma kana kwamba akili zetu zimekwenda likizo. Utokome. Wasukuma tuna akili, usianze kutufanya kana kwamba hatuna akili. Ukome kwa jina la Yesu. Wasukuma wote mahali popote mlipo, Bashite anataka kuionyesha Tanzania kwamba Wasukuma ni zuzu. Wasukuma sio zuzu, ni wewe tu. Ni wewe tu. Mheshimiwa Rais ni mtu bright. Mheshimiwa Rais ana PhD. Mheshimiwa Rais ana PhD tena ya mambo ya chemistry. Kwani ni zuzu yule? Wewe unataka kutufanya sisi wote ni zuzu? Ni zuzu mwenyewe tu. Hakuna zuzu hapo. Hebu asema apigwe. Sema apigwe. Alafu jambo lingine linaloonyesha ni zero brain. Alipokuwa anahojiwa Star Television, walikuwa wanamhoji kwenye television pamoja na kwenye redio. Maana yake amewekewa mic ya television na mic ya redio. Sasa walipokuwa wanahojiana, baadaye kwenye television wakasema tukate kidogo kwa ajili ya mapumziko. Walipokata, kumbe kwenye television wakasema tukate kidogo kwa ajili ya mapumziko. Walipokata, kumbe kwenye radio hawajakata. Sasa walipokata, Zero Brain akaanza kuongea na wenzake hapa, huyu Ruge yani leo tumemmaliza kabisa, tumemkomesha kabisa. Hebu jaribu kwanza, kiongozi wa serikali anaenda kwenye television kukomesha wananchi. Yaani kiongozi anakwenda kwenye television kwa lengo la kukomesha wananchi wa mkoa wake. Utaona ni kiongozi yule? Alafu hata hakumbuki kwamba redio iko on. Zero brain haiwezi kukumbuka mambo hayo. It is too high to remember. Hebu jaribu kuwaza. Maana yake alichokuwa anafanya kwamba ni utaratibu wa serikali kuenda kwenye television kukomesha wananchi wake. Ninayo hapa wanaongea kabisa tumekomesha. Kumbe hata mimi, kumbe kwamba sio sisi tumekosea, tunakomeshwa. Sasa tutakukomesha wewe kabla hujatukomesha sisi, na utajua kwamba zero brain ni mzigo mzito kuliko kilo 100 za chumvi. Mara ya mwisho La Kinondoni alikuwa mkuu wa wilaya. Jimbo la Kinondoni akapewa kama mkuu wa wilaya. Kwenye jimbo la Kinondoni, jimbo lote likachukuliwa na wapinzani akiwa mkuu wa wilaya, jimbo lote. Yaani akiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, jimbo lote mpaka na meya mpaka na majimbo yote yakaenda kwa wapinzani. Hata zile acrobatic za kisiasa zile za kiuchaguzi, zero brain hawezi. Nataka CCM mjiulize kwamba bila shaka huyu mtu anaweza kuwa anamtumikia mtu fulani ili kuiangusha CCM. Lazima mjiulize hayo. Alafu leo anampiga vita Nape, yule ambaye Nape alizunguka nchi nzima kwa ajili ya chama na chama kikashinda, lakini yeye Kinondoni peke yake si. Na kuonyesha hatari ya zero brain. Mimi sio mwana CCM wala sio mwana Chadema, lakini tangu zamani nilikuwa na kadi ya CCM na bado niko nayo leo. Kwa taarifa yako ya tangu zamani ninayo. Sina kadi ya Chadema, ninayo ya CCM. Kwa hiyo na mimi ni mwana CCM, lakini pia ni mtu wa Mungu. Napiga CCM, napiga Chadema, na nyosha njia ya Bwana. Sasa ninapokuwa nasema na mimi na kadi. Inawezekana huyu zero brain amekodishwa na watu ili kwamba waangushe hiyo kitu. Kwa sababu wewe mkuu wa wilaya huwezi kushindwa hata acrobatic, anachukuliwa majimbo yote na diwani na madiwani wote na meya. Alafu mbaya zaidi, sikiza nikwambie. Nikakumbana na mtu mmoja akaniambia, huyu bwana zero brain aliingizwa CCM, UV CCM na mheshimiwa Nape. Ndiye aliyemuingiza mheshimiwa Nape. Mheshimiwa yani hana shukrani. Kigogo mmoja mwingine alimpia ada ya shule, akamlipia mwaka wa kwanza na mwaka wa pili. Mheshimiwa Nape akamuingiza UV CCM, wakati ule Mheshimiwa Nape alikuwa mwenezi wa CCM, akamuingiza. Leo hii linamtukana hata Mheshimiwa Nape. Leo hii hata yule aliyekuwa analipia ada ya shule linamtukana. Haitoshi, Rais Kikwete pamoja na kina Ridhiwani wakambeba beba wakampa ukuu wa wilaya. Baada ya kupewa tu linamwambia Ridhiwani na yeye una madawa ya kulevya. Unaelewa eh? Kwa hiyo huyu kijana ukimwendekeza anakunyea mikononi. Cha muhimu ni kumtosa na kumtupa mbali kwa jina la Yesu. Sasa inawezekana tumeongea mambo mengi sana. Leo mimi nitampa hukumu sasa. Leo mimi nitatoa hukumu yake. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa sababu mimi nimechoka, mimi nataka kujenga taifa. Mimi siwezi kuongea habari ya zero brain tu kuanzia asubuhi mpaka jioni wakati na mambo mengine mengi ya kuongea. Nataka nitoe hukumu yake leo, nimpe hukumu yake. Na hukumu yake itakuwa vile vile kama nitakavyompa, nikimpa utamwona atakavyokuwa kwa jina la Yesu. Mwisho, unakumbuka mara ya kwanza nilisema hivi, sio kwamba Makonda hafai kwenye kila kitu. Makonda au Bashite ana vitu vizuri, ana ule uthubutu na ule udiriki ambalo ni jambo zuri, lakini hajawa mature enough kuweza kusimamia mambo ya utawala kama mkuu wa mkoa. Kwa hiyo namuomba tena kwa heshima na taadhima Mheshimiwa Rais, na kuomba Mheshimiwa Rais, huyu ndugu yetu mhamishie mahala pengine, sio kwenye mambo ya utawala kama haya. Mambo ya utawala yanaweza kumfanya atuchafue na akuchafue wewe mbele ya macho ya wananchi. Na ukiendelea kumwacha, liko siku atafanya jambo Bashite huyu, utatoka moshi, watu wote mtashindwa kufungua macho kabisa. Zero ni zero asubuhi, ni zero mchana, ni zero hajala, ni zero hajalala, ni zero hajavaa, ni zero. Lakini ukimuuliza, wewe bwana, mbona umekuwa hivyo siku hizi? Yaani yeye msemo wake ni moja tu. Hata kama ukimuuliza mbona umenyoa vibaya, atakujibu bwana, hakuna mtu aliyefanya vita ya madawa ya kulevya akabaki salama. Kumbe hamna vyeti. Sasa Ninasema hii leo mara ya mwisho kuhusiana yeye. Atakapokuja kuongea tena, nitakachofanya kitakuwa cha kushangaza na sitakifanyia kanisani. Sitafanyia kanisani. Nafanyia kanisani kwa sababu watu wangu wanachoka. Msajili anaweza kuniambia Gwajima, mbona unawaambia washirika wako mambo ya sasa, nimwambie nani? Msajili basi wewe ungenisaidia. Huyu Zero Brain anaposema hivyo mwambie acha, mchungaji akikujibu utapata matatizo. Kwa hiyo nasema hivi, kuanzia leo katika jina la Yesu nimemfuta Bashite kwenye ulimwengu wa siasa na kwenye ulimwengu wa utawala mpaka akaanze kusoma shule na arudi hapa akiwa amesoma, au atubu kabisa dhambi zake zote, aombe samahani na ajiuzuru. Nirudie tena, nasema kuanzia leo nimemfuta Bashite, Daudi Albert Bashite, nimemfuta kwenye ulimwengu wa siasa, kwenye ulimwengu wa utawala, na mpaka sura ya kutokukubalika na yeyote atakayekwenda, mpaka siku ambayo ataamua kuomba msamaha, kutubu au kuanza kusoma shule upya. Mimi nimemfuta. Sasa wewe utajiuliza unafutaje? Si utaona mimi nimefanya nini? Amefutwa na mtu wa Mungu. Wewe unacheza na Rais Magufuli nini? Muone Muhongo. Muone Muhongo. Rais Magufuli alikuwa anamsifia Muhongo, lakini huku anaangalia. Alipokuwa anafungua pale umeme huku Kinyerezi, akamsifia Muhongo akamwambia chapa kazi na Makonda chapa kazi. Lakini rais ana akili. Anasema chapa kazi huku anakuchungulia. Je, umepata kiburi? Usifikiri amekuacha vile vile ukifikiri hana kazi. Ana PhD huyo. Ashindwe kujua zero brain. Anajua. Lakini kabla hajakufuta yeye, mimi nimekufuta kwa jina la Yesu. Na sitamuongelea tena ndani ya nyumba hii kuanzia leo, nimemfuta. Na amefutika kabisa kabisa kabisa. Nilimfuta Shehe Yahya akafutika, uwe wewe. Muulize Kova yuko wapi sasa hivi pamoja na zagazaga zake zile. Akifutwa anafutwa kweli kweli. Hebu sema namfuta kwa jina la Yesu. Sikilizeni niwaambie, kuna majitu au mamtu au mabashite mbalimbali katika nchi ambayo lengo lao ni kuharibu juhudi za maendeleo ya nchi. Mabashite mimi nayaita yale ambayo Mheshimiwa Rais amewaamini, amewapa nafasi. Jamani, mniwakilishe. Mheshimiwa Rais akikupa nafasi hawezi kukuingilia maamuzi yako, maana anajua umefanya uchunguzi kwenye eneo lako, ndio maana unatenda kama unavyotenda. Ndio maana unaona kule Arusha kuna msiba wa Mzee Ndesamburo, lakini imetokea pale eti jana watu wameshajiandaa wafanyie msiba wao uwanja wa Mashujaa. Alafu mtu anakuja, wanazuiwa, lakini wameshatoa taarifa, wanaletewa barua, hameni mkutano huu, muhamie kwenye uwanja mbali kule. Wahamie uwanja wa mbali. Kwa nini? Kwa sababu kuna sauti sana hapa. Uwanja ule ule. Mimi nimefanya crusade, na unajua vyombo vyetu. Nimefanya crusade uwanja ule ule, na crusade ilikuwa zaidi ya watu 500,000 hapo hapo. Kuna namna ambayo vyombo vinaweza kusetiwa, badala ya kupiga kwenda mbele vikapiga kwenda chini, sauti isiende mbali ikaenda kwa watu. Lakini unaona mtu, watu wako msibani wanalia, anamgombanisha rais na wananchi. Kwa hiyo wananchi wanalia, wanalia, unaongezea machungu, wananchi wanaondoka na mawazo. Bila shaka serikali inatuongezea msiba juu ya msiba. Sio rais hawezi kufanya hivyo. Rais hajafanya. Mimi namjua rais. Ni haya maziro brain tu mahala fulani fulani yanakuwa yanafanya vitu vya namna hiyo. Tunatakiwa tupigane na zero brain mpaka ziondoke Tanzania. Sema amen. Kwa hiyo mimi nimesema hivyo. Shamfuta leo kama swaiba wako mwambie umefutwa. Umefutwa. Mimi nikikufuta nimekufuta. Tena kama ana bahati akimbie afanye mambo mawili.
Aombe msamaha au ajiuzuru au akaanze haraka haraka. Sasa kwa sababu imaliza darasa la saba, la saba, la nne, la saba. Akaanze form 1. Form 1 kuna program kabisa, unasoma form 1 na form 2 miaka miwili. Unasoma form 4, form 3 na form 4 miaka miwili. Apande pande hapo. Inaitwa QT. Huwezi kuvumilia. Alafu anasema unajua mimi ninaongea na wananchi wa Dar es Salaam kwa ajili ya maendeleo. Hajui anaongea na wananchi wa Dar es Salaam kwa ajili ya maendeleo. Hapa sisi si ndio wananchi wa Dar es Salaam? Hapa kuna zaidi ya watu 70,000 wananchi wa Dar es Salaam. Unapoongea unawachokoza wale, hata halijui, no analysis, nothing. Apigwe! Nafunga ukurasa. Namwomba Mheshimiwa Rais kwa taadhima na kwa heshima kubwa, chunga Bashite. Baba yake ni Albert Mariangili, namba nimeshaitoa, angalia kwenye Voda utaona. Wangapi wameshaangalia wameona? Mmeona eh? Mmeona eh? Sasa linabisha nini? Baada ya hapo kaangalieni kwenye mtandao kwamba hiyo namba inasomea mnara gani, utaona inasomea Igoma Mwanza, ndiko baba yake anakaa. Alafu bado unasema tu hakuna, hakuna, hakuna. Nimemaliza. Piga Yesu makofi, haleluya. Mheshimiwa Rais ni mtu mzuri kweli, kwa sababu kuna wakati mwingine mwanao anajinyea, unamsafisha tena, anajinyea tena, unamsafisha, kwa sababu hakuna watoto wa kutupa, hakuna disposable watoto. Ila kwa Bashite ndugu yangu, kwa nilivyoona mimi, Biblia inasema mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamae. Yani ni mzigo yani. Na mimi nilichogundua, analysis ya kawaida tu, huyu jamaa kuna watu wanamtumia kumchafua rais. Kuna watu wanamtumia kumchafua rais. Kwa nini? Kwa sababu wewe kwenye bunge hutakiwi ukabwe, umepenya. Karao ulivamia, umefanikiwa, umeukwepa. Kila mahala Mungu anakusaidia, bado unachokoza. Na Mheshimiwa Rais anakuonea, jamani, nisije nikamwonea huyu kijana, labda nimtafutie kazi nyingine. Alafu wewe humuoni Mheshimiwa Rais, huoni thamani ya Mheshimiwa Rais. Sio kwamba hakuoni, anakuona. Kama mtu haya hayana maana. Mimi sijawahi kuona msukumo wa sampuli hii. Msukuma sampuli hii hajawahi kutokea, hajawahi kuzaliwa. Sukuma tuna akili bwana. Mimi na akili eti. Mpaka leo watu wanaanza kuongea Wasukuma wanasukuma ni yeye. Kolomije Kolomije ni yeye. Amen. Na huyo mwenye kipindi cha redio, huyo mwenye television, leo nitaka nimvue nguo. Lakini kuna kigogo mmoja rafiki yake mkubwa mzito akaniomba, ninaomba sana usimvue nguo. Na namwambia yeye, nakwambia Diallo, leo nitaka nikuvue taulo hiyo. Kigogo mmoja rafiki yako unamjua vizuri ameniomba nisikuvue. Leo ningekuvua kuanzia kwenye Diallo Mwandu mpaka kwenye ule udaktari wako na digrii yako, ningekuvua usingesahau mpaka kwenye uraia. Na hata roho yani inakelekea tu nikupige, lakini namheshimu yule bwana aliniambia nikuache. Nimesoma na wadogo zako Diallo kule ulikotokea. Mimi nimesoma kule ulikozaliwa, nimesoma na wadogo zako. Nimesoma na Jakolacha, Elijah Jakolaja Odongo, nimesoma naye. Basi bwana mheshimu yule bwana mkubwa aliyesema nikuache kwa ajili ya jina lake. Wacha nimwache. Siku nyingine Akiingia kichwa kichwa utamkuta amebaki na jino moja. Somo langu la leo ni mtoto wa dawa. Mwambie mwenzako mtoto wa dawa. Rudia tena, mtoto wa dawa. Mtoto wa dawa ni nini? Kuna mambo kadha wa kadha mahala ambapo shetani ana watu wake ambao wanafanya kazi duniani. Sasa hili somo ni la muhimu kuliko masomo niliyowahi kufundisha, kwa sababu ni somo linalomuonyesha shetani akiwa kama binadamu. Masomo mengine yote huwa yanamuonyesha shetani kama pepo, lakini hili somo linamuonyesha shetani akiwa kama binadamu. Ili Mungu atende kazi duniani, sikiliza vizuri, ili Mungu atende kazi duniani lazima wawepo watumishi wa Mungu, wachungaji, manabii, mitume, wainjilisti, mapadili na wengine mbalimbali. Mungu anaingia ndani yao, alafu wao ndio wanatenda kazi, alafu watu wanasema ni Mungu anatenda kazi. Na wachawi na wao wako vile vile vile. Sasa dunia hii imejaa binadamu ambao ukiwaona wanafanya kazi ya shetani. Namba moja nilisema, unamuona binadamu.